Relax, angalia kitu ina happen kwa hii video alafu nikuelezee. Sikiza.
Mwana agakua kuma rũcinĩ. Enda kabisa, enda kabisa.
I think mpaka hapo inafaa ikuwe poa, inaishia around hapo. Sasa huku ni pande ya Kiambu, Gatundu North, place inaitwa Igegania Hospital. Hiyo Igegania Hospital ni level 4 hospital. Huyu mzae ameshikilia huyu mtoto hapa. Huyo mtoto mazee sasa hivi vile tunabonga amegenya. Na huyu mtoto aligenyea kwa hii hospitali. Sasa huyu mtoto akiletwa asubuhi na familia yake, aliletwa sababu ako na pneumonia. Unanipata? Lakini wakati yenye familia ilifika kwa hospitali ilipata that madaktari wamegoma. As a result wakaambiaje hao wenye walikuwa huko kwa hospitali, fanyeni aje kama inawezekana mtu organizie tutoe mtoto kwa hii hospitali now that nyinyi mmegoma pande ya Kiambu, tumpeleke place ingine. Ile hospitali walipata ilikuwa ni Maragua, lakini hospitali ilikataa kuwapatia ambulance, ikawaambia that haiwezi enda intercounty, haiwezi kubalishwa kwenda kaunti zingine. So kile kitu yenye hapo hivi ni ati hiyo hospitali ilikuwa ni ngumu sana kwao kusaidia ase mazee. Na hivyo ndio vile huyu mtoto story yake bana ilifika ikaisha. Ujue huyu ni mtoto mdogo mazee, ako miezi 14. 14. Hiyo mtaa madaktari wamegoma, mshahara haifiki, ikifika imechelewa, ikifika hata kama imechelewa bado ni kidogo. Unanipata? Na sasa unajipata unajiuliza, leo wanasiasa wetu kwa bunge walikuwa na discuss vitu kama gani hizo mazee, kama si story ya healthcare inafaa wakuwe wana discuss vitu za healthcare mazee, vitu za kama tuko na healthcare inafanya kazi. Hebu angalia kitu kama health, wanashindanga wakibishana na ni juu ya maganji. National government hawataki kuachilia hospitali kabisa. Hospitali nazo zinataka kukamilia hospitali, government, county government nazo zinataka kukamilia hospitali ati ndio wakule pesa. As a result mazee, hii ndio ile kitu ina happen. Pande ya Kiambu, gavana wao hata mwezi haijaisha kutoka siku yenye aliambiwa ako na makesi za EACC. Unanipata? Whether ikuwe ni politics, isikuwe ni politics, alifikishwa mahali penye EACC wako Integrity Center. So whether kuna ukweli ama hakuna ukweli, we jua kuna mahali penye kuna pesa zinafanywa aje, zinakuliwa. Na pesa zinakuliwa ni za Ubazenga mwenye tumekuwa tukiwatch hapa. Huyu ni mtu anaamkianga kazi kila siku. Hata in fact leo utapata amekasirika sana. Kitu ya kwanza juu mtoto wake amegenya, na kitu ya pili juu hakuweza kwenda kazi ndio afanye. Watu wengi wenye wanalipanga ushuru ni watu wa hand to mouth. Unanipata? Mazee hapa hivi Kenya ni ngori, ni ngori mazee kabisa kabisa kabisa. Nimetoka kwa Facebook ya gavana Wamatangi, hakuna hata kitu moja yenye amesema. MP wao sasa Kururia aliambianga watu hata si lazima waregister SHA. Wabunge wako na SHA zao, yani wako na medical covers zao. So ukisikia utaregister SHA, shauri yako. Ile siku utafika mahali unafaa kukua nayo ndio utajua importance ya kukua nayo. But hapa si story ya SHA, hapa ni story ya watu madaktari kugoma. Wa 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 wa. Poleni sana, poleni sana familia ya huyu msichana mdogo kutoka hapa Mtaani TV.